Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yako hii bora ya Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah. Ama hakika baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Mwenyezi Mungu ziada za rehma na amani zimwendee mpenzi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Leo ni siku muhimu sana, naomba nikukaribishe. Tuna dakika chache kusema nawe tukio kubwa na jambo lenye umuhimu wa aina yake. Ni siku maalum na tunataka tuseme nawe maneno maalumu, na kwa sababu hii ni oda maalumu, na nikisema hivi ninamaanisha kwamba ni maombi maalum yametoka kwa watu maalum, lakini pia yatakwenda kwa watu maalum kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Nini hicho? Ni kwamba ninaye mwalimu hapa Sayyidina Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah, kama ambavyo unavyomuona, na atazungumza nawe kwa muda mchache kama ilivyokuwa ada. Hii leo kazi yetu hapa ni kukupeni bishara njema ya tukio ambalo liko mbele yetu hapa.
Allahu akbar.
Basi tuseme tu kwamba abshiru, maana yake mfurahi, furahini, kwa sababu kuna jambo moja kubwa ambalo wewe ulikuwa una kiu nalo sana sana. Inawezekana ungetamani, lakini wenzio wamekutaimu kulifikisha kwetu. Inawezekana na wewe ulikuwa miongoni mwa watu ambao wanawaza na kufikiri hichi kitu.
Sahih.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ameipeleka taufiki katika umma wa watu kadhaa kutoka mataifa mbalimbali. Wamewaza kitu kikubwa sana, na hawa watu walichokifanya naweza kusema wamewekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawazo yao ni kama imekuja kuwa ni sehemu ya uwekezaji kwa Allah, kwa sababu mawazo yao yatakwenda kuwafaa mamia ya watu, maelfu ya watu, malaki ya watu, huenda hata ikafika mamilioni ya watu wakanufaika kwa mawazo ya hawa ndugu zetu ambao waliotafakari na wakaleta kwetu sisi, ili pia sisi tuyachukue haya tuyafanyie kazi, yakirudi kwako wewe, Allahu Akbar, mambo yanakuwa katika mustawa na hali ya aina yake. Nataka nishare nayo muda mchache, afikisha mwalimu atasema naye mawazo yaliokuja kwetu. Takriban ni watu kutoka mataifa saba, ilikuwa mataifa manane, saba manane ilikuwa okay, manane kutoka sehemu mbalimbali, na hawa watu ni vipenzi vyetu, ni watu ambao wamekuwa wakitufuatilia sana kila pakifanyika dawa, pakifanyika mada mbalimbali, basi wao wamekuwa ni miongoni mwa watu wa mwanzo kabisa kufuatilia, lakini pia hata kushiriki yale ambayo ni maelekezo tutakuwa tumeyatoa.
Sahih.
Walillahi alhamdu, kheri imepatikana kwao. Lakini sasa wamekuja na wazo, wallahi kuna mambo yameshtusha, yani unajiuliza kwamba hawa watu walikaa pamoja, kwa sababu kinachoshangaza ni kwamba mataifa mbalimbali, lakini unapata mawazo ambayo pengine katika kuandika hayafanani kwenye uandishi, ile yanafanana katika malengo.
Kwenye malengo.
Naona
Unajua al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, unajua unasema qulubul arifina laha uyunun, siku zote mioyo ya wale wanaoarifiana basi mara nyingi inakuwa ina macho.
na zaidi. Allahu akbar.
Inawezekana wote wakawa wameona kitu cha aina moja ambacho malengo yake ni ya aina moja, ingawa maelezo yake yako tofauti, lakini walipolenga ni mahala pamoja katika hali za aina kadha. Naam.
Taban, na nikikazia hapo ambako mwalimu amezungumza, utafahamu ya kwamba wakati mwingine huwa kuna kitu tunakiita ilham. Ilham Mwenyezi Mungu huja akaiweka kwa waja wake.
Sahih.
Yaani mtu, ilhamu inapita kwenye mawazo ya mtu. Mtu anaweza akawaza kitu, kumbe kile kitu kuna irshadi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye Mungu anataka kiwe ni sehemu ya msaada.
Sahih.
Ndio maana unashangaa wanatuma watu message mbalimbali katika mfumo wa uandishi mbalimbali, lakini unakutana kwenye malengo. Hii tunasema si jambo la kufanya maskhara, ni jambo ambalo lina malengo maksudi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni nini hichi kitu? Kaa tayari na kueleza muda huu ni kitu gani? Watu hawa ndugu zetu kutoka kwenye hawa mataifa wametuomba wakasema, shekhe, kwanza tunakushukuruni sana. Namaanisha hivi, Katika uandishi, kumbuka nilipoeleza kwamba kila mmoja ameandika alivyoandika. Mimi ninakwenda katika lile majumuiko ya lengo kwamba wote walioandika walikuwa wanamaanisha nini katika mazingira, ingawa mwingine alianza na salamu ya design hii, mwingine design nyingine, lakini namaanisha kwamba hapa kwenye lengo pamekaaje.
Lengo.
Kana kwamba kwenye lengo pamekaa hivi. Kwanza wameanza kushukuru, kila alotuma message yake alishukuru na akipongeza kwa kazi ambayo tumekuwa tukifanya, na wanasema kwamba ni miongoni mwa akaunti chache sana ambazo zimekuwa tegemezi kwa watu na watu wamenufaika zaidi kabisa. Lau kama kila mmoja alonufaika kisema kwamba ajitokeze kila mmoja, basi huenda watu wakashangaa umma wa watu ambao wamenufaika kupitia darasa zetu, darasa za mwalimu hapa Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali na darasa zangu Sheikh Sabas Al-Kubra na mashekhe wengine ambao zinapatikana humo ndani. Kwa hivyo wameshukuru sana na wakapongeza sana, lakini kubwa wameleta ombi. Ili ombi ndo ambalo sisi tumeleta pia kwenu, na baada ya kulipokea tukalifanyia kazi. Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah naye akatazama akasema, kwa nini tusilitekeleze hili jambo? Kwa sababu huenda itakuwa ni dhima hii, hujui hawa watu mpaka Allah amewapa ilhamu hii, nini kimekusudiwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni nini? Ni kwamba watu wameomba patengenezwe jambo dua, na hii dua iwe ina lengo moja muhimu sana ambalo litawaamu watu wengi katika mambo yao.
Naam. Sahihi.
Unajua katika mambo kuna al-khususi na kuna al-umum. Yaani kuna mambo ambayo ni ya khas private, alafu kuna mambo ambayo ni umum, ni ya public. Haya sasa ni ya majumui ya watu wote. Sasa wakatuomba watu, Sheikh, kwa nini msifanye kitu, msiandalie dua maalum ambayo itakuwa ni nzito, lakini hizi dua ziende kwa mtu kwa kadiri ya jambo lake, kwa kadiri ya shida yake. Dua hizo zitakuwa zitabeba uzito wa kitaalamu ambao nyinyi mnajua namna ya kutuelekeza, lakini sisi watu wawe tayari, mtu aingie moja kwa moja baina yake yeye na nyinyi na anufaike kulingana na kile ambacho anakusudia kuweza kupata usaidizi wake. Katika hiyo dua wakashauri, tunaomba mtusaidie katika hilo kama linawezekana. Kumbuka swigha za uandikaji tu ndio ilikuwa tofauti, lakini malengo yalikuja kwenye sura hiyo. Mnatusaidiaje? Tulivyokaa chini na shekhe hapo tukafikiria kwamba na hii itakuwa ni dhima hii, twende mahala pamoja tuseme na Mwenyezi Mungu, tumuombe Allah ajalie basi watu malengo yao yatimie. Tukasema hichi ni kitu muhimu sana, na hichi kitu kinakuja kwa mujibu wa kauli na muongozo wa shekhe ambao pia atatoa na yeye maelezo yake hapa ya msingi. Kikawa shekhe amekitengeneza katika umbo la anwani inayosomeka kwamba taghayyuru al-ahwali. Na taghayyuru al-ahwali inakuja hivi kwa nini? Kutokana na mahitaji ya jambo lenyewe lilivyokaa, yamekuwa ni mahitaji mapana sana, yamegusa hali za kila mmoja kwa namna alivyo. Mfano, kuna watu ambao wamegusa kwenye maradhi, ikagusa katika masala ya uelewa wa vijana wetu, watoto wanafunzi, ikagusa kwenye uzazi, ikagusa kwenye mazingira ya itisalu ya jinsia, mafungamano ya wanandoa hawa, ikagusa kwenye maeneo mengi, biashara, makesi na mfano wa hayo, kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiligusa sehemu nyingi sana, na ambapo ilikuwa na kusudio kwamba lifanyiwe kazi hili jambo ili mtu apate nafasi yeye moja kwa moja na sisi tufanye naye mawasiliano, aeleze nini ambacho kinamsibu, na baada ya kueleza sisi tulifanyie kazi lile jambo na tufanye istikhara maalum kwa ajili yake. Yani ni private, unaona, yani istikhara maalum, uchambuzi maalum, utafiti maalum kwa ajili yako huyo mtu ambaye atakuwa yeye amehitaji hichi kitu. Alafu kisha baadaye tunampa utaratibu, mwongozo, nini ambacho kinatakiwa kwake kifanyike na kwa siku ngapi, pengine ni siku moja, aidha siku tatu, inategemea na kile kitu ambacho yule mtu kinamsumbua. Maradhi ni haja, ni kazi, ni nini, kwa mazingira gani. Tunatoa nafasi hiyo kwa tawfiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio jumla hii kitu ikaja, shekhe akapendekeza kwamba ije na anwani inayosema taghayyuru al-ahwali, kwamba sasa ni kitu kinachokusudia kubadilisha hali ya jambo fulani, ya kitu fulani, ya mtu fulani kutoka mahala kwenda katika hali nyingine. Taghayyuru al-ahwali. Mfano, kuna mtu ana maradhi mazito. Katika maradhi aliyokuwa nayo, ambapo yeye atafanya mawasiliano moja kwa moja na Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, atampa nafasi ya kumsikiliza vizuri, aeleze kiwango cha mtihani wake, maradhi yake yalianza vipi, muda gani na imekuwaje. Kisha shekhe atachukua yale mambo kwa ujumla wake na kuyafanyia utafiti mzuri wa kina kabisa, Ili kujua kwamba msaada wako wewe unaweza ukatakiwa nini na nini ili kuweza kupata usaidizi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taghayyur ahwali maana yake ni kubadilisha mtu, ni kumsaidia mtu atoke kwenye hali ile ya maumivu ya maradhi anayopata kuja kwenye hali iliyokuwa bora, hali ambayo ya afya iliyokuwa timilifu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taghayyur ahwali maana yake itamuhusu mtu ambaye ana manuksi, ana magundu, yanamsukuma, yanamwekea shida, yanamwandama kila kukicha, basi inaweza ikamsababishia hii dua ambayo shekhe anakusudia kuiandaa, na hii inakuwa sio ya public, ya watu wote, hii inakwenda kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu tayari inataka iendane na vitu vinavyomhusu mtu, inaandaliwa kwa namna ya mtu alivyo na mambo yake. Kwa hivyo itakuwa ni sababu kubwa ya kuweza kumfanya mtu atoe kwenye nuksi, kwenye gundu, kwenye mabalaa na mikosi, aje kwenye nuru, kwenye mafanikio na kuwa ni mtu mwenye kuhitajika. Lakini taghyuru ahwali inaweza kumfanya mtu ambaye hazai, hana kizazi, kwa namna ambavyo shekhe ameandaa hili jambo na kwa namna ambavyo shekhe atamsikiliza mtu mmoja mmoja kwa mazingira yao, basi itawezekana kabisa kumfanya mtu naye Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa asbabi zote. Katika uchambuzi, fuatilia darasa zetu baada ya hapa. Hii ni introduction tu, hii ni taarifu, yani ni tunatoa maelekezo tu ya kuweza kufahamisha nini ambacho watu wamekiomba, na baadaye tutakuja rasmi kuanza sasa kuchambua ni nini na nini na nini. Kwa katika uchambuzi utaona vile ambavyo watu wako kwenye shida ya uzazi, mtu anakosa kuzaa kwa mazingira gani, alafu kisha kwa sababu za kawaida za kibiology au sababu za wachawi, mashaitani, shekhe atafahamu na uchambuzi tutaufanya hapa hapa. Lakini pia ni shida ya nini inapelekea mtu kuwa katika hali kama hiyo, tutachambua, na kama wewe utakuwa miongoni mwa hao utapiga simu, utasema na shekhe moja kwa moja kwa la kwako. Taghayuru ahwali itagusa watu ambao wana makesi, wanahitaji wawe huru na wao wamechoshwa na makesi, ili waachiwe waje kuwa salama. Taghayuru ahwali itawagusa watu ambao kimsingi watoto zao uelewa, ufahamu unashuka sana, ili waje katika hali iliyokuwa bora. Taghayuru ahwali itakuwa na sehemu mbalimbali, na muhimu ni kwamba lazima mtu mwenyewe ndio aseme na shekhe moja kwa moja, kwa sababu taghayuru ahwali hii dua haiendi kwa public, haiendi kwa ijma kwamba watu wote, hii inakwenda kwa mtu mmoja mmoja kutokana na kile ambacho kina msibu. Naomba nisichukue muda zaidi hapa, muda huu ni mwite mwalimu aje atusalimie na baadaye aingie katika kueleza hili tukio. Kwa kweli yeye ndio ambaye amepokea simu nyingi sana. Mimi nimepokea simu, lakini Sheikh amepokea simu nyingi sana ambazo zimekuwa zikieleza, SMS nyingi sana, voice messages ambazo ziko watu wakilalamika na wakiomba msaada huu. Kwa hakika Sheikh amekubali na tumesema tukupeni taarifu tu, tunawaambieni kaeni tayari, kuna tukio hili ambalo zuri linakuja kutengeneza hali zetu zibadilike kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, karibu sana mtazamaji, yuko hadhira hapa, anahitaji akusikilize nini hasa umekusudia katika hii introduction fupi ambayo tunaifanya hapa. Naam, karibu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Jalla jalaluhu sallallahu alayhi wasallam. Naam. Naam, naam.
Ikhwani, ndugu zangu, ni kama jinsi ambavyo alivyosema al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra.
Naam.
Kwa hakika tumepokea message nyingi sana na watu wanashukuru dhidi ya yale ambayo tuliofanya katika dua mbalimbali, na wao wakawa mstari wa mbele katika kushiriki. Alhamdulillah, walio wengi matokeo yamekuwa mazuri. Allah subhanahu wa ta'ala azidi kunawirisha katika shughuli zao, afya zao, mahitaji yao yazidi kuwa mazuri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam, mashallah.
Ikhwani, ndugu zangu, tuna orodha ya watu 35 ndio ambao tutakaopokea shadaidi zao, kwa maana shida zao, lakini kadhalika na tutawasikiliza vizuri kutokana na kila mtu na shida yake, lakini kadhalika tutatafiti vizuri matatizo yake, lakini kadhalika tutashauri nini kifanyike dhidi ya tatizo la hawa watu 30. Nafikiri al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, watu hawa 35 tutakuwa tumetekeleza ile dhima biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam Sayyid. Naam. Naam, na tena shekhe, katika hawa watu 35 nimwambie tu mpenzi mtazamaji kwamba afahamu, ina maana tunawagawa hawa watakuwa wanakwenda kwa maana ya 10 10 10 na kisha mwisho tutamalizia hawa watano.
Naam. Naam. 10 watano, sahihi.
Maana kumbe kwa target ya muda maalum ambao shekhe atausema itakuwa ni watu 10 tu. Na kwa nini 10? Ni kwa sababu namna ya kuandaa kazi ya mtu private huwa ni kazi nzito, inahitaji muda.
Zito.
Pengine mtu mmoja, inategemea na jambo la mtu. Kuna mwingine kutokana na hali ilivyo ikahitajia pengine ichukue hata siku 3, siku 4, wengine wiki, kutokana na ukubwa wa jambo lake, namna ya kuliandaa, kwa sababu kazi yote kwenye uandaaji ndio mzito zaidi. Kwa ndio maana hekima ya Sheikh kuzungumza hivyo.
Sahihi.
Kwa hiyo kaa makini, mfuatilie vizuri Sheikh.
Naam.
Naam.
Naam, tayib. Kwa hiyo ndugu zangu, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na hasa nitamtaja jina mtu mmoja tu katika hao. Miongoni mwa hao watu 35 tayari tuna watu watatu ambao wao tayari kabisa wameshaingia rasmi katika utaratibu, akiwemo dada Isabela. Huyu siachi kumtaja. Dada Isabela katika ardhi ya Ufaransa, Paris. Mwenyezi Mungu amjaze jaza njema.
Allahumma amin ya Rabb.
Naye ni mmoja miongoni mwa watu ambao walioleta fikra na mawazo haya.
Naam.
Wakasema, mashekh zetu tunawapenda sana, lakini kadhalika tunapenda sana kusikia darsa zenu na miongozo yenu tofauti tofauti, tunajikuta katika hali iliyokuwa bora.
Naam.
Lakini dada Isabela akasema, umetuelekeza mambo mengi sana tuweze kufanya sisi wenyewe.
Naam.
Alhamdulillah, yapo mambo tumeweza kufanya sisi wenyewe kama wanafunzi, lakini imefikia wakati tunataka pia na walimu zetu mtufanyie majambo yetu, na haya majambo mtufanyie, mmeshatufanyia sana katika hali ya public, lakini sasa tunataka kila mtu aeleze tatizo lake private, mumsikilize tatizo lake private, alafu baada ya kumsikiliza tatizo lake upangwe utaratibu unaokwenda sambamba na tatizo la kila mtu, kisha baada ya hapo afanyiwe huyo mtu kwa tatizo lake kutoka kwenu kama walimu zetu, ili huenda Allah subhanahu wa ta'ala akajalia kila la kheri.
Naam. Naam.
Dada Isabela akasema, na mimi ndio nakuwa mtu wa mwanzo katika hilo, au miongoni mwa watu kama wapo wengine waliotanguliza fikra hizi, basi na mimi nakuwa miongoni mwao.
Allahu akbar. Barakallahu lak.
Naomba nikutumie jina langu, lakini kadhalika vile vile niseme na wewe. Dada Isabela alinipigia simu kwa njia ya WhatsApp, niliongea naye takriban muda usiopungua dakika 30 hivi au dakika 28 29 hivi, na alinieleza majambo yake yanayomsibu, na akasema haya ndiyo msingi wa yale ambayo mimi binafsi naona ni mushkil kwangu.
Mashallah. Naam. Naam.
Baada ya kunieleza, nilirudi katika maneno ya bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zara'i Ad-Dimashqi, Ibn Qayyim al-Jawziyya.
Naam.
Bwana mkubwa huyu anasema al-urfu bil mashakili nisfu al-ilaj. Anasema ukishalijua tatizo la mtu kikamilifu, yani kwa ukamilifu wake, kwa namna alivyolieleza, limenianza kadha, likapita hatua kadha, na sasa lipo katika hatua kadha. Anasema ukijua hilo tu basi hii ni hali, yani nini, ni kitu ambacho kinachosemekana ya kwamba umefahamu nusu nzima ya
Nusu matibabu.
utatuzi wa shida au matibabu ya mtu huyo.
Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo baada ya kupata utaratibu huo, nilifanyia utafiti katika mambo yake dada Isabela, na baada ya hapo tulimwambia kinachohitajika katika watu ambao huwa hawajifikirii mara mbili wala mara tatu ni huyu dada yetu, dada Isabela. Yeye anasema mimi nataka yangu yaende biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Basi yale mahitaji ambayo tulimwambia alifanya haraka akasema Kama nyinyi mmekusudia watu 35, basi bila shaka mimi na hofu nisije nikachelewa nikajikuta 35 wamekwisha jaa na mimi nikajikuta nje, wakati mimi pia ni katika watu wenye fikra hizo mwanzoni kabisa.
Naam.
Kwa hiyo alituma yale mahitaji ambayo yaliyohitajika, na hivi sasa yeye ni mtu wa tatu katika wale watu ambao tayari tumeshaandaa taratibu zao.
Naam.
Na dua yao itakavyofanyika na taratibu zao zitakavyofanyika, sio taratibu zitakazofanyikia katika mtandao, la, bali tutazifanya sisi wenyewe, lakini yeye tutamtumia kijiklipu kidogo tu, sehemu tu ya ile shughuli ya namna ambayo tulivyoifanya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo tutafanya kwa watu 35.
Naam.
Kwa mimi nachoweza kusema, hii ni taarifu tu, nachoweza kusema kuambia ndugu zangu, jitahidi kama nawe unaona una shida, una maradhi mathalan, unataka cheo kazini, au riziki zako zimekuwa ngumu, zimefunga, nyota haing'ari. Nikisema nyota haing'ari, nina maana yale ambayo unayafanya katika mafanikio hayafikiwi.
Naam.
Sasa unataka na wewe kufikia katika yale mafanikio ambayo unahisi kabisa nikifika pale nitakuwa nimefanikiwa kwa hali kubwa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi tunakuhitaji na wewe uwe katika orodha ya watu 35. Ikishafika orodha ya watu 35, tunafunga milango ya kumsikiliza tena mtu mpaka nyakati nyingine, kwa sababu haya mambo yanatumia sana akili, yanatumia sana muda, yanataka utulivu, yanataka katika hali. Kwa hiyo kuna vitu fulani tutaacha kwa ajili ya kushughulikia majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kama uko tayari katika hili, basi ingia katika orodha ya watu 35 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naamini Mwenyezi Mungu atakwenda kufanya mambo yatakuwa na kheri ya hali ya aina yake. Sasa unaweza ukasubiria ukasema nitajaribu kufanya hivyo kesho, wenzako wakafanya leo, na wewe ukajikuta umekuwa katika watu ambapo basi tena mpaka nyakati nyingine tena, kwa sababu ili jambo tunaacha jambo tunafanya jambo. Allah ajalie kila la khairi. Al-akh Sheikh Sabasib al-Kubra, nafikiri nimetoa taarifu sasa, nimeshawaeleza na nafikiri wataiyaha udhunun wa'iya, sikio lilosikia tayari limesikia na sasa linafanya kazi, na ninaamini sasa tunahitaji hawa watu 35 tu, watu watatu tayari wameshamaliza utaratibu wao. Tupo katika utendaji wa majambo yao, na wewe sasa kuwa katika orodha watu 35. Wakizidi baada ya hapo hatutapokea tena watu wengine, kwa sababu ni kazi ngumu ya kutafiti majambo yako, kazi ngumu ya kufanya majambo yako ili yaweze kwenda vile unavyotamani kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, taban ndivyo ambavyo mwalimu Saidina Yusuf Diwan doktor huyo amechambua na ameeleza, amekupa taarifa hiyo nzuri kabisa. Nilisema mwanzo ni bishara hii, ni bushra, bishara njema kwa yule ambaye atakayepupia nafasi hii. Unajua, ukizungumzia watu 35 unazungumza watu wadogo mno, wachache mno kulingana na idadi ya watu wengi ambao wanahitajia hizi huduma zetu, wanasikiliza, wanafuatilia, ni watu wengi katika mataifa mbalimbali. 35 ni watu wachache sana. Cha msingi ni kuchukua hatua, kujitahidi kuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kupata katika idadi hii. Hakika utaona majambo yako vile yanavyokwenda kushughulikiwa kikamilifu. Tutakushirikisha kwa hatua. Nikusihi, fuatilia darasa lijalo, ndo tunaanza rasmi kuchambua majambo kuelekea katika utaratibu wetu huu. Chukua hatua, piga simu. Namba hizo ambazo unaziona hapo ndo namba za kutumia. Piga simu kwa WhatsApp popote. Namba zote mbili hizo zina WhatsApp. Tumia namba hizo hapo popote ulipo, unampata Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali mwenyewe na atakusikiliza. Na cha msingi usiwe mvivu na wala usione shida, muelezee Sheikh. Sheikh ni msikivu, atakusikiliza na atakushauri. Baada ya hapo atakupa maelekezo nini tunakwenda kukifanya kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo nikusihi sana, fuatilia darasa lijalo, ndio itakuwa rasmi na nzuri mno, ila kuandikisha kuanzia sasa, kama walivyoanza wenzio hata kabla ya leo kukupa taarifa hii, washaanza watu huko nyuma watatu, basi nawe chukua hatua, wahi sasa kwa uwezo wake Allah. Ni wewe binafsi, ni kazi yako, kampuni yako, ni ofisi yako, ni duka lako, ni biashara yako, ni gari yako, ni familia yako. Chukua hatua sasa. Hii ni private kwa ajili yako wewe tu mwenyewe na mambo yako. Ni mimi Sheikh Sabas Al-Kubra, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.